Yamkini ulitamkiwa, wazazi wako walitamkiwa kuhusu watoto wao, na watoto ndio wewe. Kuna mtu alitamka kuhusu watoto wako, tabia yoyote alimtamkia, ukaona ni kawaida. Tangua hayo maneno. Nataka nikwambie, wakati ukiomba kuna kitu Roho Bwana atakithibitisha, atakifuta walichokitamka. Ndio maana omba kwa ufahamu, omba kwa ufahamu. Paulo anasema nitaomba katika roho na kwa akili pia. Akili nakwambia, wakati ukiwa kwenu Bukoba, karamashetarabaya, futa hayo maneno, tamka hiyo neno, batilisha hiyo neno. Tutaanza na hilo ombi. Halafu tukifika ombi la pili ni kufuta vifungo vya damu, taliombea pia hiyo. Tukifika ya tatu ni kutamkia watoto wetu. Watoto wako waite mahali walipo, utakaa nao kwenye ombi la mwisho la tatu. Wawekee mikono watoto wako, watamkie mambo mazuri. Watoto wako wanakuja, anza kuwatamkia kabla. Mesa katarabaya. Nakwambia kuna watu watakuwa na ushuhuda kupitia maombi haya. Sema tena amen. Na haya maombi yataendelea mpaka kesho. Kesho kutakuwa na maombi kama haya. Sema tena amen. Maombi haya ni maombi hatarishi sana, sio maombi ya siku moja. Ndio maana kesho kutakuwa na maombi jioni hapa, tutaomba tena hapa. Hakuna kulala, ni wakati wa uamsho. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Hebu nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu, leo tunavitangua katika jina la Yesu vile viapo, vile viapo leo tunavitegua katika jina la Yesu. Leo tunavifuta katika jina la Yesu. Tunavifuta leo kile kiapo walivyoapizana kwa habari ya watoto wangu, ya kwamba hawatasoma, ya kwamba hawatanisaidia, kwa jina la Yesu. Vile viapo walivyojiapiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mchana wa leo hivyo viapo leo vinasambaratika, leo vinafutwa katika jina la Yesu. Ninaenda pale Kigoma, pale Kigoma, pale Kigoma, kwenye ile nyumba iliyokuwepo zamani, sasa hivi haipo, sasa hivi haipo. Yale yaliyofanyika leo ninategua katika jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa Zaburi ya 41 mstari wa 5. Biblia inasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. Wananitaja neno mabaya. Hawa adui wanaomtaja Daudi, mwanao apate ufahamu, wakama mwanao apate afya, adui zako wanataja mabaya, atakufa lini? Hivyo anavyotaja itakuwa juu yao kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu. Sema tena ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Ule ukuta wa Yeriko walioujenga ili nisivuke, ili nisivuke, ili nisiende kwenye hatima yangu, kwenye hatima yangu. Huo ukuta anayeujenga, anayeusimamisha, amejijengea mwenyewe, amejizuia mwenyewe, amejizuia mwenyewe, amejizuia mwenyewe. Nenda mbele za Bwana, jenga ukuta juu ya adui zako. Rapa ya katalamanda, rama zedegedea, rika zebregedia, ramando za prega dagadea, rakadagamada, rika zebregediga zagataria, ramato azebregiza tania, rimakuza pakata, remeze pregediga sika, arabashute kupitia damu, damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya kondoo. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, inaisimamisha hiyo damu ya Yesu, ifute, ifute damu zote, damu za wanyama, damu za wanyama, damu za mafahari, kwa jina la Yesu. Haya, futa, futa, futa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu ifutio. Ramashenderebo, rakazakaraba, ramazeke bagada, rakazudegede, ribinakusha finazaka, rikazaka labasete, rimanuza makate, rabazeda bagadelama, rimasute palakasifa, valakazenda labaya, rakazeketelebesha, masute lepelina, alina zakapea, rimisa apagoria mahande, rimazuta bakataya, rekazepegediga zagadela, aluza akahia sakazia mia, rizafina kusha palesa, rizabagada la kusete, rimazuta palazada, rakazegedegedegesiga, rimasuta palazize, vinakusha palana, ramazudegedia, rikazabragadaga, rimasundeberia kataya, rimanozepegiga zakata, rakazakata, mesakatalaba, remezo.
Kwa jina la Yesu, tunakupa, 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 tunachukua kwenye ile mapakali kwa jina la Yesu. Walisema watasonga mbele kwa jina la Yesu. Leo unasonga mbele, leo unasonga mbele. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu watamshinda, kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, leo tunamshinda kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena, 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 ikanene, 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 ikanene. Yesu, wanapata tabu, wanapata tabu, wanapata tabu, wanapata tabu. Yesu, wanapata tabu, wanapata tabu, wanapata tabu, wanakuachilia, unaona wanakuachilia. Mwachie, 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 mwachie.
Sikiliza, yani huko huko ulikokaa unakaa nao, unawashikilia. Nataka tuombe. Maana wote tumekuja mbele. Kule kule unamkamata mtoto alafu nakuongoza maombi. Kwa sababu niko mbele hapa, watoto waje mbele hapa. Mtoto wangu wako wapi? Hawapo. Yeah. Mahali ulipokuwa umesimama, nenda usimame hapo hapo na watoto wako. Nataka tuanze kuomba. Nenda usimame pale pale na watoto wako. Pale ulipokuwa nenda, mtoto ndo akufuate wewe ulipo. Sawa, nimeweka hapo. Nimeweka hapo. Kama kuna mtu hajaelewa msaidie. Angalia watoto wako hapo. Si mwasaidie. Mwangalie mtoto wako. Au bado sijaeleweka? Kila mmoja arudi mahali pake. Watoto wakufuate wewe.
Watoto wanajua kusimama wapi, waje hapa kule. Sema tena amen. Sema tena amina. Nimeleka. Nimeleka. Basi wasaidie watu kama